Napenda ifahamike ya kwamba katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 Chama cha Mapinduzi kiliahidi mambo mengi sana ambayo kwa tathmini ambayo tumekwisha kuifanya tumefanya zaidi ya kile ambacho tuliahidi, na mfano mzuri ni katika eneo la usafiri na usafirishaji wa watu, bidhaa na mizigo katika usafiri wa maji. Utagundua ya kwamba tulisema tutaboresha usafiri wa kwenye maji, lakini hatukuwa tumeweka kwa umahususi kabisa namna gani. Na jambo moja kubwa tumefanya ziada katika utekelezaji wa ilani hii kwa miaka hii mitano ni ukarabati mkubwa kabisa wa meli ya sasa itaitwa the new MV Victoria, mpya kabisa, imekarabatiwa, imewekwa engine mpya, imewekwa kila nakshi kama ambavyo unaiona. Jambo hili kubwa litarejesha matumaini mapya kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya Kagera, kwa maana ya Geita, kwa maana ya Mwanza, ambako walikuwa wakipata huduma ya meli hii kabla haijasimama miaka zaidi ya 10 iliyopita. Meli hii pia imekarabatiwa na kuwa mpya kabisa, itakuwa na uwezo wa kubeba watu 1200. Kwetu sisi hiyo ni nafuu kubwa sana, kwa sababu usafiri wa kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa usafiri wa gari ni kilomita nyingi sana, ni zaidi ya kilomita 400. Na hapa meli hii itatumia masaa 6 tu hapa mpaka kutoka hapa Mwanza mpaka Bukoba. Lakini meli hii ina uwezo wa kubeba mizigo tani 200. Na kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi kinapenda kuleta nafuu kwa Watanzania. Tumefanya maendeleo ya kitu hiki meli ili alete maendeleo ya watu. Na maendeleo ya watu ni kwamba meli hii itakapobeba mizigo kutoka Bukoba mpaka hapa Mwanza, tani moja ya ndizi, tani moja ya mikungu ya ndizi kwa malori ni zaidi ya shilingi 100,000. Tani moja ni zaidi ya shilingi 100,000 kwa usafiri wa barabara. Lakini meli hii, Chama cha Mapinduzi kimetoa maelekezo ya kwamba tani moja ya ndizi au tani moja ya mizigo itakuwa shilingi 27,000 tu, na tumesema tutaendelea kuitumia hiyo 27,000 kwa tani mpaka tutakapokuwa tumetoa maelekezo mengine. Lakini leo hii wakati meli hii inaondoka, sisi kwetu Chama cha Mapinduzi ni furaha kubwa, kwa sababu mambo ambayo tuliahidi, hili ni mojawapo ambayo tuliahidi na tumelitoa kwa ziada. Meli hii itakwenda kwa majaribio na itarejea. Inakwenda sasa hivi na viongozi na vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya ukaguzi wetu wa utekelezaji wa ilani. Itakapofika Bukoba, itakapokuwa ikirudi kesho kutwa, chama kimetoa maelekezo kwamba meli hii kama sehemu ya majaribio ibebe mizigo ya wananchi bure kuileta hapa Mwanza. Na maelekezo haya yamepata baraka ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu, makamu wake wawili, katibu mkuu wetu na safu nzima ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na nayo furaha ya kwamba serikali imepokea kwa umakini mkubwa maelekezo haya ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana leo hii umeona tunakuwa na safari ya kwanza ya majaribio, Kiingereza tunasema maiden voyage.